Habari za saizi?
Nzuri, nzuri kabisa.
Kwa majina, wasifa wako,
Ya, naitwa Dr. Sufiani Hamisi Juma, ni katibu mkuu wa Chama cha Wataalamu wa Tiba Michezoni Tanzania.
labda kwa ambaye mtu hajui au hafahamu, unaweza kuzungumziaje hii kozi ambayo ilikuwa ni ya siku 4, leo inafikia hitimisho kwa mtu ambaye alikuwa hajui?
Ya, Chama cha Wataalamu wa Tiba Michezoni kama nilivyosema, TASMA iliandaa kozi ya Sports Injuries Management kwa wataalamu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, ikiwemo bara na visiwani. Kuna watu wametoka mikoa ya Rukwa, Kagera, Tabora na sehemu nyinginezo, pamoja na Dodoma hii, Dar es Salaam, na wengine wametoka Unguja na Pemba, kwa dhumuni moja tu la kutaka kupata elimu ambayo itakayowasaidia wanamichezo.
Je, unahisi mwitikio na kozi je, ni ule mliokuwa unaotarajia au umezidi au uko chini ya?
Ya, tulitarajia na, yani tulikusudia tuwe na watu 50, lakini so far mpaka sasa hivi tuna watu 60. Yani wengine tulikuwa yani sisi tulitaka darasa liwe na watu 50 tu, lakini wengine wameomba sana, wameomba sana. Na hata kama unavyoona ukumbi wetu kiasi kwamba umekuwa umeemewa kidogo kutokana na hiyo idadi ya nyongeza ya watu wengine.
Labda kipi kiliwapelekea kozi yenu ikafanyika katika viwanja vya Fountain Gate, sio sehemu nyingine ni?
Ya kozi hii inataka utulivu, inataka concentration ya hali ya juu, na kule kutoka toka kuwe sio kukubwa. Sasa ukiangalia Fountain Gate Academy hapa Dodoma iko pembezoni kabisa mwa jiji la Dodoma. Kwa hiyo mtu anapokuwa darasani inakuwa ni aghalabu kwake kuweza kutoka toka, kutembea mjini kidogo, kufanya hivi na vile. Kwa hiyo tuliona ni sehemu yenye utulivu, na hii ni shule ambayo wakati tunakuja arrangement zilifanyika na ikaonekana muda huu ni muda wa likizo, kwa hiyo shule iko quiet kidogo. Kwa hiyo tukaona ni sehemu sahihi kwa sasa.
Je, labda yule ambaye alikuwa anapenda kujiunga aje kwenye kozi mwisho wa siku akakosa, una lipi la kumwambia?
Ya kimsingi kozi hii sasa tunataka tuwe tunaandaa kwa zoni kuanzia mwakani. Tunasema kwamba mwakani kutakuwa na kozi 4 kwa mwaka. Tutaanza na ile basic, kutakuwa na intermediate, kutakuwa na advanced course, kutakuwa pia na refresher course. Kwa maana kwa mwakani tumefanya programu ya kuandaa, lakini tutaanzia katika station moja, lakini mara nyingine tutakuwa tukienda sasa katika zoni, kuliko mtu kutoka Kagera kwenda Dar es Salaam, mtu katoka Pemba kuja Dodoma, tuzifanye hizo kwa zoni, labda zoni ya kanda ya Ziwa, zoni ya Nyanda Juu Kusini kule Mbeya na Iringa. Kwa hiyo tunakusudia kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao hawakubahatika kushiriki kozi hii, bado tunawaambia wanayo nafasi kubwa na watapata nafasi ya kushiriki kozi nyingine, as long as kwamba kwa sasa Baraza la Michezo, yani serikali kupitia Baraza la Michezo litatambua wataalamu wa tiba michezoni ambao waliothibitishwa na TASMA, kwa maana ndio chombo pekee kinachoweza kumthibitisha huyu amesoma, ana level gani, anapaswa kutoa huduma ya tiba kwa wanamichezo wa level gani. Kwa hiyo hizo ni taratibu zinaenda, na we hope kwamba kwa mwaka huu unaokuja, Mungu akituweka hai, tutalifanya hilo kwa kiasi kikubwa sana.
Labda dhumuni kubwa la hii kozi ni nini hasa?
Dhumuni ni kuongeza weledi. Kuongeza weledi kwa maana ukiongeza ujuzi kwa washiriki, kwa maana wataalamu wa tiba michezoni, unaongeza uwezo wao wa kufanya kazi. Uwezo wao wa kufanya kazi ukiongezeka, unafanya yule mtu aweze kutoa tiba au huduma nzuri na sahihi kwa wachezaji au kwa mchezaji. Mchezaji akipata huduma nzuri na sahihi na kwa haraka, itamfanya apone haraka. Mchezaji akipona haraka, performance yake itakuwa stable au itaongezeka kuliko mchezaji akiwa na majeraha ya muda mrefu, performance ya mchezaji pia inashuka. Sasa dhumuni kubwa, hatutaki performance ya mchezaji ishuke simply kwa sababu ya majeraha ambayo yanaweza kutibika kirahisi. Kwa hiyo kwa kifupi, dhumuni la kozi hii ni kuwawezesha wachezaji waweze kuperform into high performance.
Labda neno moja kwa washiriki wote wa kozi, ungependa kuambia nini?
Ya kwa washiriki wa kozi, mimi nawaambia tu kitu kimoja, waliowapata hapa katika kozi hii ni mengi na ya msingi yote, kikubwa ni kuyafanyia kazi. Hopeful kwamba ni wataalamu ambao wengine wameshawahi kupita kozi za awali fulani fulani, lakini walioyapata hapa pengine hawajayapata before. Kwa hiyo wakichanganya na yale ambayo waliokuwa nayo, maana yake wataweza kufanya kazi zao vizuri na kwa ufanisi zaidi. Yeah.
Asante sana.
Asante.